Moja kati ya video ambayo ilitrend wakati wa ugawaji wa tuzo za Trace Music Awards ambazo zilifanyika Zanzibar nchini Tanzania, si ndivyo? Ilikuwa ni video ambayo Harmonize pamoja na Alikiba wakati ambapo Harmonize alikuwa anataka kumvisha Alikiba ile cheni yake, na of course as we know Alikiba pamoja na Harmonize right now ni watu ambao wako very close, na before watu walikuwa wanaunganisha doti wakati Harmonize yuko WCB kwamba inawezekana kukawa kuna bifu likawa linaendelea behind ya washikaji, lakini tukaja tukagundua kwamba wakati wanapiga show Zanzibar, as we know, ilikuwa ni mwaka 2000 na kama na 24 kama sio 24 23, wa Harmonize na Alikiba walikutana kule wakashare some fans na mambo mengine kama hayo. Watu ndo wakaanza kujua kwamba kuanzia pale kwamba Alikiba na Harmonize walikuwa wako katika ushirikiano mzuri. Sema ni vile kwamba mashabiki wamezoea always kutengeneza tension fulani kwamba msanii fulani na msanii fulani wanawezekana wakawa kuna beef, lakini baada ya pale Harmonize na Alikiba walikuja kukutana Dodoma, wakashare some fans za hapa na pale, kwa sababu kulikuwa kuna wasanii wengi, lakini ile video ilikuja kushtua watu wengi baada tu ya Harmonize try kujaribu au kumvalisha ile cheni yake Alikiba. Sasa kukawa kuna maswali mengi, ni kwa nini Alikiba aligoma kuvaa ile cheni, na watu wakaanza kuunganisha doti, inawezekana Alikiba aliogopa kuchukuliwa nyota maybe hapa na pale, kwamba wanaamini kwamba inawezekana ikawa ni mbinu za kishirikina. Watu wengi wanaamini kwamba wasanii wanaweza wakachukuliana nyota hapa na pale. Sasa Harmonize amekuja kulijibia hilo baada ya kuulizwa hapo jana kwa nini Alikiba aligoma kuvaa cheni yake, na Harmonize akaja kufunguka akasema kwamba Alikiba aligoma kuvaa cheni yake kwa sababu alihisi kwamba anawezekana akachukuliwa nyota, lakini Harmonize alisema kwamba Alikiba ni mtu fulani sana wa masuala ya utani, si ndivyo? Na wakamuuliza je, kuna mpango wowote ule wa Harmonize pamoja na Alikiba kutoa kolabo? As you know, wakati wako Zanzibar kwenye ile kambi kulikuwa kuna wasanii wengi na walikuwa kama vile wanaingiza ngoma fulani, lakini Harmonize amekuja kufunguka kwamba hakuna mpango wowote ule ambao yeye pamoja na Alikiba wanawezekana wakawa nao kwa ajili ya kuendelea kutoa ngoma, na akaenda mbali kwamba kama kutakuwa kuna ngoma yoyote maybe wangekuwa wameshawahi kukaa hata studio pamoja ili kusudi kwamba waingize sauti kwa ajili ya kutoa ngoma, lakini hakujawahi kuwa na ukaribu wa kiasi hiko, na sidhani kama mawasiliano ambayo walionayo ni yale ya mara kwa mara kama the way ambavyo tunavyowaona wakikutana nje, wamekuwa na some fun ambazo wanakuwa wana share, lakini kwenye masuala ya kukaa pamoja studio wamekuwa hawajawahi kufanya hivyo. So Harmonize amekuja kufunguka hii mbele, utamsikiliza the way ambavyo Harmonize alikuwa anafunguka kuhusiana na alipouliza hilo swali namna gani ambavyo Alikiba aligoma kuvaa ile cheni na kusema kwamba anawezekana akachukuliwa nyota. Utamsikia hapo Harmonize the way ambavyo alikuwa anafunguka.
Hamna, brother anapenda tu utani. Nafikiri alikuwa anamaanisha pale. Akapenda tu utani. Alikuwa anapenda utani, akawa anatania. Ah, hiyo inaiba nyota hiyo. So legend is the king. Anapenda tu utani. I mean, just love, man. Sometimes you have to show love and watu waone kabisa kwamba okay, people living together, people enjoying their moment.
So wewe una ujumbe gani kuhusiana na hii kauli ya Harmonize? Maybe inawezekana ni kweli Alikiba alichokuwa anakisema, sababu wasanii wengi wanaamini kwamba wasanii wenzao wanakuwa wanachukuliana nyota mara kwa mara. Je, inawezekana ni kweli? Achia ujumbe wako kwenye ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunaweka humo ndani. Lakini usisahau kumfollow Mr. Info JBs kwenye ukurasa wetu wa Instagram anatumia kaa hivyo. Chao.